What's up, people? It's your boy D-Cool. D-Cool is the name. Mimi ni rapper natokea 006 County. Mimi nafanya muziki wa rap. Wundanyi is my sub county ndio natokea. So mimi ni rapper na nimetoa ngoma kadhaa. Ngoma karibu 12. I mean rapper. D-Cool is the name. D to the hyphen to the U to the C to the O to the O to the L. I'm in the building. Let's go.
Shukran, shukran, shukran Mr. D-Cool.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Karibu katika Xstine YouTube channel.
Okay.
Habari ya umekuja Nairobi kufanya nini?
Okay, mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa neurosurgeon hapa Kenyatta.
Aha.
Neurosurgeon nilikuwa na matatizo kidogo ya mishipa za kichwa.
Aha.
Ndio nimekuja kwa neurosurgeon leo saa 7:30.
Aha.
Nilikuwa kuna clinic.
Wacha kabla tujaongea mambo ya clinic, wacha tuongee kwanza usanii. Naona umepiga look kabisa.
Yeah. Ndio hii hapa.
Chain mangapi hivi?
Chain hii chain ni 5,000, hii kubwa.
Mm. Mhm.
Hii 2,000.
Mhm.
Niko na Rolex watch hii hapa, Rolex watch iko 8,000.
Aha. Aha.
Hii ni 3,000 maana kuna kwa branded pia jina ya usanii.
Aha.
So ni 3,000, 8,000, 5,000, 2,500.
Aha. Mm. Aha.
Fanya hesabu yako. Kuna pia kuna mpaka za meno pia kuna grills.
Za kuvaa kwa meno. Kwa hivyo usanii inalipa.
Hii pia okay. Usanii mwanzo mwanzo ulipi, lakini mtu ajitume kwanza.
Mm. Mhm.
Maana sasa hii pesa nimesema kwa usanii bado haijarudi bado.
Mm.
Nazidi kuinvest pesa yangu kwa usanii na nimeweka pesa pesa yangu kwa usanii bado haijarudi bado.
Ongelesha mafans, salimia mafans wa Taita Taveta basi.
Okay, watoto wa Rita watoto wa 006 County. Wengine kijana wenu ni D-Cool, I'm the son of the soil. So mimi nafanya muziki wa rap nawakilisha Taita Taveta, na nafasi ya perform nawakilisha mbaya sana. Tumerap Nairobi, tukarap Thika, tukarap Murang'a, tukarap Mombasa, tukarap Voi. So mimi nawakilisha Taita napata nafasi ya perform.
Labda tuambie currently kuna project una
Yeah, kuna ngoma ambayo iko kwa studio sasa inaitwa Only Way.
Mm.
Mimi kama Mtaita, Mkenya, Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika kwanza.
Mm. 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 Mhm.
Kitu kwanza najivunia kuwa Mwafrika. Kitu kingine pili pia Mwafrika ndio we are the first human kwa dunia.
Mm. Mm. Mhm.
So kuna ngoma ambayo inaitwa The Only Way, ambapo The Only Way na nahamasisha vijana wote wa Afrika nzima tuungane kama Afrika, tukuwe na one president, one currency, one bank.
Mm. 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 Mm.
Alafu na Afrika ambao kwa diaspora kama Brazil kuna 130 billion, 130 million watu ambao wako from African descent.
Mm.
US kuna Black America like 50 million. Kuna wengine kwa Europe.
Mm.
So sisi kama Afrika kama tuungane, tuko na Pan African Fund ambao tulikuwa tunafanya pesa yetu wenyewe, tulikuwa tunafanya mali zetu wenyewe. Sisi kama Afrika ndio tuweze kuwa pamoja kama Afrika, maana sisi ndio future.
Mhm. Mhm.
Current Africa tuko na 1.4 billion people, na 1.4 billion, 1 billion yote ni vijana. So sisi ndio future.
Mm.
Tuko mbele ya China kwa in terms of young population. So mimi nahimiza vijana Afrika wakuwe sober kwanza, kitu kwanza wakuwe sober, wakuwe waendelee kujituma kimaisha, na pia tuko na muungano kama sisi Afrika.
Mm.
Maana wanasema sasa hivi by 2031 kutakuwa na East Africa, kutakuwa na currency moja kutoka Somalia, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda mpaka Dar es Salaam kutakuwa na currency moja.
Mhm. Mm. Mm.
So hiyo ni mwanzo tu. So Afrika nataka tuendelee mpaka tuje kuna president moja sisi kama Afrika ndio tunaweza inua Afrika kwa pamoja.
Ngoma inatoka lini hiyo?
Ngoma iko almost, maana nisha master kila kitu, nisha master beat, nisha master mistari zangu. So nipatie maybe in the course of like 3 weeks ama a month nitakuwa nisha release ngoma inaitwa The Only Way.
So production imefanywa Voi ama imefanywa huku Nairobi?
Imefanyia Wundanyi.
Imefanywa ndani.
Unayo nice Favor Studio.
Studio gani? Okay. Nimekuwa nikiona kukiwa na events kubwa sana sana Taita Taveta.
Yes.
County government inachukua wasanii kutoka nje. Unaona imeita sijui Rose Muhando, imeita nani. Nyinyi kama wasanii wa Taita Taveta mnasikiaje?
Swali nzuri sana. Nasikia vibaya sana. Ni kama jamaa wetu viongozi wetu wa appreciate talent za home.
Mhm.
Anaweza msanii kutoka nje anapatia labda 100,000 ama 200,000, na pale msanii pale mshindi akipatikana kama pengine kama laki, hata 100,000 ama 50,000 ataridhika, maana hii iko sawa.
Mhm. Mm.
Last year tukivuka mwaka 31st kulikuwa na event pale Mwatate pale kwenye county. Waliita Big Classic. Akamwambia aje patie 10,000, akakataa. 10,000 kama madharau.
Yeah.
10,000 ndio ngoma hata moja, akakataa hiyo show.
Yeah.
So viongozi wa Taita Taveta, naambia kwanza waziri wa Shadrack Mturi, nisikize kwa makini sana. Unajua mimi siogopi mtu hapa, mbele mtu hapa, siogopi mtu, mbele mtu. Gavana wa kujaa, please please. Ambia waziri wako aweke wasanii pamoja na pia asaidie wasanii pia. Si kuongea tu ma PR tupu. Wasanii kwa ground tuko wengi sana, but bado hatujapata ile genuine support kutoka county government ya Taita Taveta County. Wasaidie kweli, si kufanya tu wanafanya mchezo hapo kwenye watu. Fanyeni kazi kamili, wasaidie wasanii kamili, wafanye function kama kurekodi ngoma studio nzuri, video quality, na pia push muziki wetu, si kuongea tu kwa PR. Pia tutaki ufala kama huo.
Nilikuwa na Piston.
Yes.
Piston ambaye ako huku Nairobi, pia ni msanii kutoka Taita Taveta. Na alikuwa ananiambia kuna time waliperform Wakapewa na wakati wa Mshapa kuna pesa zilitoka za wasanii zikapewa presenter fulani, sitaki kuwataja majina juu ni marafiki zangu, zilipewa presenter fulani na hizo pesa, labda ulikuwa mmoja wale ambao walikuwa wapewa pesa.
Yes. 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 Ilikuwa nini pengine?
Ilikuwa kuna pesa zilitoka mwende mrecord sijui ni studio kitu kama hiyo.
Okay, ilikuwa ni kwa pesa moja nakumbuka.
Eh.
Tulifanya hii, ilikuwa Talanta Festival first edition na second edition.
Eh. Eh. Eh.
So first edition ilikuwa 2018, I think 2018 ndio tukacompete.
Eh. Eh.
Mimi nilikuwa namba 3 katika kategoria ya rap.
Mhm.
Nilikuwa namba 3, nikapewa 10,000 na bahasha.
Mhm.
Nikakuwa funded kuja kurekodi studio live hapa Nairobi. Kaja nikafanya rekodi ya audio yangu.
Mhm.
Nikaregea 2020 pia nikafanya video, sababu ya nikafanya video, but the video ilikaa almost 4 years kutoka 2020 November, video imetoka this year January, 4 years.
Mm.
Ndio video na hiyo nilifanya Kiambu kwanza.
Ambao ulifanyia huku Nairobi? Nairobi ulifanya na studio gani?
Okay, ile audio na mimi hiyo story ambayo tulifanya ya simjui, but najua kwamba tulifanya Kiambu County na mimi anahusika.
Mm.
Kama ile Mwashumbe na Alex Mwakideu wanajua hiyo ni studio hiyo jina.
Yeah. Okay. Labda ni wasanii gani umeweza kufanya collab nao kutoka Voi na kutoka nje ya Taita Taveta?
Oh, sorry.
Mm.
Sasa mimi nifanya muziki, mimi natokea Wundanyi.
Mm.
Natokea Wundanyi.
Mm.
Wundanyi kuna kundi la wasanii ambayo inaitwa Udavi Clan Youth Group, mimi ni chairman.
Mhm.
So nikiwa chairman kuna ngoma tunafanya ngoma za collab, kuna jamaa anaitwa Mturiski wa Wundanyi na Young G. So kwa sasa tulikuwa watu 14.
Mm.
Wawili wametoka toka kidogo wanatafuta maisha yao na wengine wako Taita.
Mm.
So sasa tuko na 11 members.
Mm.
So zile ngoma tunafanya kama za collab ni ngoma zile za group.
Mhm.
But ngoma yangu kama D-Cool na msanii mwingine, kwa sasa sitaki collab na mtu.
Mm.
Msanii ajitume tu.
Sasa umeamua hutaki collab na mtu.
Sitaki collab na mtu.
Na kuna radio station zaidi ya 4 sasa Taita Taveta.
Yes.
Kuna Nguo, kuna Kididi, kuna Sifa, kuna nini. Labda wanacheza nyimbo zenyu ama wanacheza za nje sana? Wanawapatia sama?
Okay, mpaka mwenyewe pia, sorry, ufuate na presenter.
Mm.
Kuja maji kidogo. Sorry. So Taita, studio za Taita, wewe kama msanii pako jitume.
Mm. Yeah.
Ukiwa presenter kweli good times na wao. Mimi sasa na jamaa na nao wote ngoma zangu zinachezwa Kididi na Mwanedu.
Mm. Mm.
Mimi sifanyi gospel, gospel nitoka baba gospel nitoka.
Mm.
Sasa baba gospel nitoka baba gospel. Kwa sababu niliambiwa kurap kanisani ni makosa.
Eh.
Nikatoka nikamwambia bakini kanisani na Yesu huko. Sasa rap bali nakubalika. So mimi rap kanisani nilitoka.
Eh.
Rap mambo na gospel, naenda maisha kitu ambacho kinasaidia watu. Nafanya ngoma ambazo inspirational, lazima ngoma kuhusu peace, mambo ya AIDS, mambo ya drugs, zile ambazo zinagusa watu wote, lakini mambo ya kanisani waliniambia kurap kanisani ni makosa.
Mm.
Rap inachezwa hell, haichezwi heaven. So mambo ya kanisani sitaki kurap kanisani.
Yeah. Mhm.
Yeah.
So currently unaona ngoma zinachezwa vizuri, bora ujitume.
Unajituma aje mja na wao.
Mm.
Yeah.
Kuna time tulikuwa tuna chat ukaniambia ungependa kufanya collab na Ssaru. Labda ametoka Taita Taveta.
Yes.
Labda ushaimu approach ama?
Sio approach, but sasa tukutana na event nyingine pale ilikuwa 2021 December, kuna function ilikuwa pale Mwatate, ilikuwa Kenyatta wakati huo, ilikuwa mambo na music, ilikuwa mega talent challenge, ilikuwa na mambo ya Catholic kana neno kuna host Bishop kana ni Father Catholic Mwatate ndio alikuwa na host function, tulikutana naye pale, but hatujui in person, nimeona tu kile mimi nimimba kabla yake na akaimba, ndio ilikuwa show ilikuwa yake, so mimi nilikuwa kama curtain raiser, tukaimba, so ikaishia hapo.
Mm. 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 So labda ungependa kumwambia aje?
Okay, Ssaru kama anaweza akuje Taita angalie talent za wasanii wa Taita pia, maana yeye na Taita akuje pia achukue mtu mmoja pengine amraise amfanye collab naye, but mimi sasa collab na msanii wote, acha nijitume, nitafika dream yangu bila collab na mtu mwingine. Naamini hivyo.
Okay, currently Taita Taveta unaona kuna maproducer wazuri wa ngoma ama inagharimu kutoka nje?
Yeah, wako jamaa, kuna jamaa wako.
Mombasa wapi?
Kuna jamaa sasa hivi Favors Studio Sharks ako Wundanyi sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Studio yake ni nzuri sasa hivi Favors Studio iko sawa sana, maana anafanya ngoma affordable price kwa watu wa Taita.
Mm. Mm.
Kitu kingine pia kuna Taita pia kuna jamaa anaitwa Heavy G.
Mm.
Anafanya ngoma pia kwa affordable price kwa watu wa Taita. Yaani pesa ya maana anatoza watu kama mnasaidiana yani na pia anafanya ngoma nzuri pia.
Mm. Yeah.
So producer wako ni wasanii pia waendelee, wasipende kufanya ngoma za bure bure. Hakuna free lunch, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah. Mm.
Wajitume, spend pesa kwa, kama unapenda usanii kweli, mpaka spend pesa kwa usanii wako. Maana usanii kama ile mtu funga biashara ya duka, mpaka invest pesa yako, tutoe pesa yako kwa invest duka ndio ufungue biashara. Sio kwamba unataka kusaidia tu.
Mm.
Wewe pia jitume mahali pia ndio usaidie mahali ufike kuja tu nyingine pia.
Yeah. So currently wewe unafanya muziki full time ama kuna kazi nyingine kando na muziki unafanya?
Ah, okay, ningependa nifanye full time.
Mm.
Ningependa, basi sasa hujanilipa nataka ndio invest kwa usanii pekee yake, maana kuna kuishi pia.
Mm.
Usanii bado hujapata pesa ya kupigia ya kulipa nyumba, ya kununua chakula, maana mimi niko Taita pale bado sasa kama ni hapa Nairobi mpaka usanii nilipe.
Mm. Mm.
Nipiga show za maana kama show za kama kila weekend nipiga show za kama 100,000 kila weekend, hapo naweza kaishi, lakini kwa sasa Taita pale badala hata 20,000 kwa show kama hakuna.
Mm. Ni ngumu.
Eh.
Unaona shida iko kwa county, viongozi ama shida iko wapi?
Okay, shida inaanza kwanza kwa watu wa Taita wenyewe, hawajambesa watu wao kwanza.
Okay.
Kitu pia pili, Wasanii wa Taita pia hatujakuwa marketed enough kukonka market ya Mombasa na hapo Nairobi. So tuko pale pale Taita peke yake. Na Taita kama Taita peke yake unaona kujua hizo kwa show yako bana, nakujua na wasema tu mtu kawaida tu hawezi kuja kwa show yako. So tulikuwa tumeita hapa Nairobi kufanya show Taita inakuwa rahisi. But sasa mpaka tupasue airways, tuite hapa Nairobi na Mombasa, tukiti vizuri tukashow Taita inaweza fanyika na upate pesa.
Upate pesa.
Yeah.
So unaona mziki sasa currently Taita Taveta bado viongozi hawaja embrace.
Kwanza wasanii ndio sasa hawajafanya kitu sawa. Gavana sasa wakujaa mimi sikuogopi bwana, hata waziri simogopi. Afanye kitu. Hata Shetani alifanya vizuri kuliko yeye, alifanya vizuri kuliko nani, kuliko kuja.
Afanye kitu. Wasanii. Aya, kuna mtu alikuwa ananiuliza mbona hujaitoa nyimbo ya kuimba Kitaita?
Kuna hiyo ngoma inaitwa sasa inaitwa The Only Way.
Hiyo inakuja.
Acha niambie kidogo. Nabangoga D-Cool nafuma cha mlaba mlaba ni mwaba bawodu isiba mlaba neva ilwa Davida nikashomya Davida nikazohya Davida imim Davida tiki neshimwabeni bona I'm short and brown D-Cool. Yeah, ndo vazi hiyo.
Kwa hivyo hiyo ngoma inakuja na Kitaita.
Naanza na Kitaita kwanza.
Ehe.
Alafu nakuja Kiswahili na Kizungu nikitoka international.
So waambie nyimbo zako ukitoa, the first place wataipata ni wapi?
Niko YouTube.
Waende kwa
D-Cool, search D-Cool. D to the hyphen to the U to the C to the O to the O to the L. D-Cool, one word. Ndio kwa kofia.
Mbona unajiita D-Cool? Mbona unajiita D-Cool?
Jina la usanii.
Ilianza kivipi?
D-Cool kuna hiyo DU na cool kaunganisha.
Oh.
D ni jina anaitwa nilikuwa jina ya utani. Nadhani nilikuwa driver kutoka Madili system. Mwanzo kulikuwa anaitwa Mandiu. Mani katoka baka D peke yake. Sasa ile kuunganisha D-Cool, maana mimi I'm a cool guy.
Na.
Nikaunganisha kwa D-Cool, I'm a cool guy. Yeah, D-Cool, yeah.
Oh.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo sasa unasema kuna ngoma mpya inakuja na watu waisupport, wanunue, wakuite kwa events, yani harusi, events za nini za kisiasa.
Kabisa. Niko tayari. Yeah, kuna ngoma inaitwa Harusi kwa YouTube. Ngoma ni harusi, unaona ngoma harusi, ni harusi nyingi sana Taita.
Harusi nimeiona.
Harusi nyingi sana. Ni ngoma nika 2010. Nika 2014. Ngoma naimba kwa harusi na pia nipate pesa nzuri, si kuimba tu kupiga makofi, sitaki makofi peke yake, makofi na pesa. Si makofi peke yake, makofi na bahasha. Maana tumia transport.
Production ni expensive.
Nakuja hata kipata hata kama hapa Nairobi hapa hivi. Najua Nairobi mshahara ni ghali sana.
Na.
So kwa harusi yako ukipata kama 20,000 nitashukuru tu. Utakuwa umenisaidia.
Labda niambie kuhusu tangu uanze muziki, ulianza muziki wakati gani?
Yeah.
Umekaa kwa muziki?
Muziki nimeanza long time sana. Tulianza kuimba kwanza. Tulianza kuimba na ngoma Fresh Lay Stella nikiwa class 3. Kwa naimba kwa desk, naimba hivi mtu anashuna masikio yote anaongeza volume ya radio na ananipatia raba ya kuisha na pencil. Naanza kuimba hiyo 20 hapo nilikuwa 1999 nikiwa class 3 hapo. Nikaanza kurap mstari za kurap sasa 2003 nikiwa class 6. Nikarap nikiwa high school, nikarap nikiwa college Mombasa. Nina rap mpaka leo, na nitarap mpaka siku sasa nilipa.
So wewe umeamua ni rap.
Rap ni mimi nafanya, sitaki kubana bana pua, sitaki kulegeza sauti na bana bana pua.
Hutaki ku
Mimi na rap.
No.
Nafanya ngoma hardcore na niko na mafans ambao wanapenda ngoma za hardcore hivyo hivyo. Sitaki kubadilisha sitaki kubadilisha style kwa sababu ya watu eti nimeanza kuimba kama kina wasanii wengine wanaanza kuimba, mimi siimbi na rap. Unipende vile ndivyo. Sio nipende nataka wewe, hapana.
Sasa tuingilie kuhusu wewe kuja huku Nairobi.
Yeah.
Labda mafans wako wangetaka kujua huku Nairobi tumepatana Nairobi, labda Nairobi umekuja kufanya nini?
Na leo nimekuja kwa clinic, nimekuja hapa Kenyatta kwa daktari wa neurosurgeon.
Aha.
Nilianza, kuna mishipa za kichwa zimefanya kusokotana, zimeingiliana, zimeingiliana mishipa za kichwa hapo nyuma. So hiyo ilianza ni kama wanasema nimezaliwa nayo. Ikaanza kulipuka 2021 ndio ikalipuka sasa ikaanza kujulikana. So nikapewa dawa 2021, kwa hapa nikapewa dawa nikaona kama nimepona. This year around February tarehe 22 shida ikanirejelea tena.
Okay, ikikuregelea ni kichwa inauma ama ni nini?
Naanza na kichwa kwanza naanza na kusikia kama temperature imepanda kwanza. Then napiga chafya. Kipiga chafya natapika. Kisha natapika nasikia kama mabega yanapanda juu hivi. Nasikia uchungu sana hapa kwa cerebral hii, kwanza kwa kichwa nashuka na mgongo. Naanza day one nasikia tu maumivu hapo kwa kichwa na kwa mgongo, nashuka mpaka na mgongo. Naanza kichwa nakuja kwa mgongo. Then as time goes by nakuja mpaka kwa mgongo, nashuka mpaka na kiuno, kwa miguu kabisa, na siwezi tembea vizuri.
Labda imeaffect usanii wako.
Hapana, usanii niko gangari, niko ngangari sana. Usanii niko tu sawa, niko sawa kabisa. Niko tu sawa kabisa.
Na labda kuna support ungetaka mafans waweze kukusupport kuhusu medication nini?
Mafans nataka mafans waongee tuongea, nadhani mafans watu wengi sana katika YouTube channel yako, watu wengi sana, si ndio? Naamini hivyo. Wa subscribe. Watu wote ambao kuna subscribe kwa D-Cool. Wa subscribe sasa niko na 7, I think 733 ya hapo ya kitu hapo.
Kwa D-Cool 736 nimeona hapo
Sasa ifike 1000 kupitia wewe kama inawezekana.
Ukuwe monetized.
Mpate na kitu pia.
Na labda tangu uanze mambo ya usanii, Show umeperform nje ya Taita Taveta ni gani?
Yeah. Tumeimba kuna klabu iko Thika. Club Image iko Thika hapo, nimeimba usiku, ilikuwa 2019, but kuimba tu kuuza brand.
Club Image inaitwa.
Hatujafanya show kupata pesa bado. Nikaimba Mombasa pia. Mombasa kuna klabu nyingi sana pale Mtwapa. Kuna nani, kuna Lambada, kuna One Palm, kuna Casuarina, California. Barabara hapo nani? But sasa kuna lote, kuna hapo tu lakini hakuna kitu napata, kuimba tu kuuza brand.
Hawana hawatoi kitu. So currently wewe ushapita mambo ya kuuza brand na curtain raise.
Nisema nataka hizo pesa nyingi sana, wanipatie pesa nyingi sana, wanipatie pesa in bulk, sio pesa nzuri, sio pesa za kununua mboga, pesa nzuri, pesa nzuri ya kununua gari.
Kwa hivyo sasa hii rate card yako imepanda.
Ah, kabisa. Maana nimesema niko nimejibrand mazi, niko hapa ndani kuna t-shirt kama nyingi sana nimezibrand za D-Cool. T-shirt nyingi karibu ya 10 na majizi nimechora D-Cool. Navaa bling hizi ziko mbili. Hizi ziko tena bling zingine no. Bling nyingi sana, hizi kidogo sana hizi.
Labda sasa
Napenda bling karibu ya 10 kwa shingo na mimi niko tu sawa.
sawa. Wacha sasa nikuache upatie ongee na mafans. Mafans wako unaweza kuambia nini? Usiangalie mafans tu wa Taita Taveta. Kuna Wataita wako Nairobi, kuna Wataita wako Mombasa, kuna Wataita wako Kisumu, kuna Wataita. Hebu waongeleshe.
Haya, sawa. Mimi mtaita ngomeni manyato na bango D-Cool. Mse mlaba vundayi ko nifuma. Alokosa kwa mimi sikira koka Nairobi, koka Mombasa, koka Kiambu, koka Kisumu, koka Nakuru, koka hawa aye kuko. Make sure kwa support ndabana wa mzee ambao mimi D-Cool. Napatikana kila mahali. So ni support, nataka support, sitaki makofi tu, makofi peke yake. Nataka mnisupport, makofi na pesa, sitaki makofi tu peke yake. Mnisupport vizuri. Alikosa kwa mimi sikira Dawida. Mimi nawakilisha Ebeke Abel Kifoto, Ebeke Afrosina Bamburi. Mimi ndio yale generation ambayo anajituma sana. Nikasema kwa sasa I'm the king of jewelry Taita Taveta County. Mimi ndio king of jewelry 006 County. Mimi na brand, mimi ndio king ya kujibrand Taita Taveta County. Kama yuko ajitokeze nimuone. Yuko ajitokeze nimuone mwenye na mimi. Ajitokeze nimuone.
Eh?
Eh?
Imba.
Nimbe.
Imba tukusikie.
Nimbe ngoma gani? Sema
Imba ile una ni Amasaka.
Rap Massacre.
Rap Massacre.
Haya, twende kazi.
Najua nyimbo zako. Rap Massacre. Haya twende.
Rap Massacre kwa. Okay, back in the days, back in the hoodie, everybody loved my flow. Flowing like a river was my god. I wonder if I was a fish. My vibe so clean and so fresh. I'm tilapia in a dish in this ocean. I'm the shark, my hero like a doggy at the back. They can stop the boy their vap. Hit on top, that's my hope. I am hip hop, I live hip hop, I dream hip hop like every day. Believe in God who made us black. He's my father, nothing I lack. He's so so high because the greatest that you understand. Yeah, I'm a soldier, I'm a winner, I'm conqueror, lyrical killer, overlapping the vapor, the vap them, throw them away like a garbage. I put them in the bondage with my language, those are flowing, there's some glow. Now I'm here, look at them here. This is what muscular, burn them to ashes. I'm the cool, there's a bull, the arching, heavy being, rap on scene, lyrical king. Try to beat me now, break your neck. Try to kill me now, break your skull. I'm the best, cause I'm blessed. Them the worst, them the curse. I'm the first, them the last. God damn, that is a pesa.
Shukran sana, umeweza kumsikiza D-Cool.
Yeah, ndo mimi.
D-Cool ndio mwenyewe hapa, tukaweza kupatana maeneo haya ambapo ameweza kutuambia background ya muziki yake na ametuambia kwamba mjitokeze katika show hizi ili aweze kutengeneza pesa.
Yeah.
Ajenda yake sasa ni kutengeneza pesa, ashauza brand.
Kabisa.
Hataki mambo ya kupigiwa makofi, hataki mambo ya chamcha.
Ah, sitaki, nataka pesa na bahasha, pesa nzuri.
Anataka pesa nzuri. Ametoa wito kwa county government pamoja na ma MCA na viongozi wote wa Taita Taveta, waitieni vijana functions ama event walipe vizuri.
Yeah.
Mambo ya kuita wasanii kutoka Tanzania mnawaleta katika event za Taita Taveta, umesema no.
Sitaki wa pale pale their own.
Tunataka walete wasanii kutoka Taita Taveta. Kumbuka hii ni Xstine Nafula, kuweza kusubscribe, share video hii na pia uweze kwenda kwa YouTube channel yake kusubscribe na ulike video zake. Kuna ngoma atatoa 2 weeks from now.
Yeah.
Na muziki atatoa 2 weeks from now.
Au sio?
Shukran sana. Asante.